Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kupitia kamati yake ya saa 72 imeweza kutoa hukumu kutokana na matukio mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza katika mechi za Ligi Kuu ya NBC ambazo zimeweza kuchezwa katika duru hili la lala salama, yani duru la mzunguko wa pili, ambapo ikumbukwe Ligi Kuu ya NBC kwa sasa inaelekea ukingoni. Miongoni mwa matukio ambayo aliweza kutikisa katika nchi ya Tanzania katika Ligi Kuu ya NBC, tukio la kwanza ni tukio ambalo lilijitokeza katika mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Tabora United, ambapo Tabora waliweza kupiga shuti kutoka kwa mchezaji wao ambaye anafahamika kwa jina la Najibu Musa, lakini goli liliweza kuvuka mstari na mwamuzi wa kati aliweza kulikataa goli hilo. Kwa hiyo kupitia bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kutoa majibu ya kile ambacho kiliweza kutokea pale katika uwanja wa Azam Complex ambapo Simba walishinda bao 2-0. Na tukio jingine ambalo limeweza kutikisa ni katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Kagera Sugar ambapo Yanga waliweza kukataliwa goli lao kutokana na mshika kibendera namba 2 aliweza kunyoosha kwamba ulikuwa ni offside wakati Joseph Guede anashinda goli lile, na ikampelekea kocha wa klabu ya soka Yanga Miguel Gamondi kuingia uwanjani na kutaka kuzichapa na mshika kibendera. Sasa kupitia bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kupitia kamati yake ile wameweza kutoa taarifa kuhusiana na matukio haya mawili ambayo yaliweza kutikisa katika mechi za Ligi Kuu ya NBC ambazo zimechezwa katika kipindi cha hivi karibuni. Sasa kupitia TPLB wameweza kutoa taarifa ambapo taarifa hii inasema hivi: taarifa kwa vyombo vya habari. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi Ligi Kuu Tanzania TPLB kutokana katika kikao chake cha Mei 12, 2024 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Sasa moja kwa moja ngoja tuende mechi namba 200 ambapo mechi hii ilikutanisha Simba ambao walishinda 2-0 dhidi ya Tabora United kutokea Tabora. Kamati inasemaje? Inasema hivi: mwamuzi msaidizi namba 1 wa mchezo tajwa hapo juu Frank Chavala kutoka mkoani Morogoro ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu kwenye uwanja wa Azam Complex Mei 6, 2024. Mwamuzi huyo alikataa bao halali lililofungwa na mchezaji Najib Musa wa klabu ya Tabora United kwa tafsiri kuwa mpira haukuvuka mstari. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 42 kifungu cha kwanza nukta 8 ligi kuu kuhusu udhibiti waamuzi. Kwa hiyo tunaona yule mwamuzi ambaye alikuwa ni mshika kibendera namba 1 ambaye hakuweza kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu, basi kwa upande mwingine ameweza kufungiwa kuchezesha michezo mitano. Lakini kwa upande wa Simba pointi zao zinasimama pale, ni pointi 3 ambazo waliweza kuzivuna dhidi ya Tabora United na mabao 3. Lakini mechi namba 201 Young Africans 1 Kagera 0, Kagera Sugar 0 inasema hivi: mwamuzi msaidizi namba 2 mchezo taja hapo juu Shabani Musa kutoka Geita ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi wa mizunguko kwa mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu. Mwamuzi huyo alikataa bao halali lililofungwa na mchezaji Joseph Guede wa klabu ya Yanga kwa tafsiri yeye kuwa mchezaji huyo alikuwa ameotea. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni namba 42 kifungu cha 8 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Kwa hiyo tunaona mwamuzi yule ambaye alikuwa ameshika kibendera namba 2 ambaye alishindwa kutafsiri vyema sheria ya offside, basi yeye ameweza kufungiwa mechi 5. Lakini kwa upande wa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi ametozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kufanya vurugu ikiwemo kuwashambulia kwa maneno makali waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 45 kifungu cha 2.1 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Kwa hiyo tunaona kocha wa klabu ya soka ya Yanga Miguel Gamondi yeye hajaweza kufungiwa mechi yoyote, bali ametozwa faini ya milioni 2 kwa kosa la kuingia uwanjani na kuwashambulia waamuzi kwa maneno makali. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kilichojiri kutoka kwa bodi inayosimamia ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande wa Yanga, kocha wao ametozwa milioni 2, lakini kwa upande wa waamuzi ambao walishindwa kuzitafsiri vyema sheria wameweza kufungiwa mechi 5, kwa hiyo watakwenda kukosekana katika mechi za mizunguko mitano. Hebu atuambie neno la comment kwa hiki ambacho TFF kupitia bodi yake wameweza kukifanya. Je, ni adhabu tosha kwa matukio ambayo yaliweza kufanywa? Tuambie katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.